Karibu mpenzi mtazamaji wa Barmedastv straight from Rock City Mwanza, Tanzania. Niite Steve Bugumba. Kipindi kwa TV yako ni Life in General, ambapo kinakujia katika muda kama huu na siku kama hii, ambapo inawezeshwa na Dar Ceramica, ambapo wao wanapatikana maeneo ya jirani na NCCF building kwa wale ambao wanaijua Rock City Mwanza, yale maeneo ya samaki pale. Kama uko home, hotelini, popote pale, kwa wale mashabiki wa soka ambao wanasubiria leo kuna kipute ambacho ni kikubwa zaidi, lakini tunasema opening yetu, wengine wana pressure kweli kusema kwa bana tunatoka au tunaendelea. Siwezi nikasema ni nani leo, lakini katika siku zinazokuja na leo tutajua ni nani. E bana, katika mada kama hiyo ambapo inaonekana kwa TV yako, mimi nitachoweza kushauri mpenzi mtazamaji wa Life in General, ni wewe kuweza kutuma SMS au ukiweza kupata time kulingana na bando lako jinsi ambavyo linaweza kukuruhusu, basi utaweza kupiga simu na kuweza kuchangia. Hapa tuna exchange ideas, siku zote wanasema na anapenda sana kutumia neno hiyo, tuna exchange idea. Lakini vile vile kwa wale wateja wetu wa Barmedastv wanaotumia zaidi ya channel zetu, zaidi ya channel 100, zaidi ya channel 81, fika maeneo ya ofisini kwetu karibu na mataa pale ni Hassan Makoni, unaweza kufika na ukaweza kuunganishiwa huduma yetu ya cable. Kama una issue za CCTV camera, internet installation, zote hizo sisi tunajumuika nazo pale. Basi unakuja hata kama una advert au tangazo la aina yote unahitaji kuweza liweze kuonekana na wadau, public area zote ziweze kujua kuwa wewe unafanya biashara ndani ya jiji la Mwanza na popote, iwe wilayani Magu, Kwimba, Ilemela, Nyamagana, ebana Barmedas, we rock the city, so don't go anywhere. Kwa udhamini wa Dar Ceramica tunakwenda kupata break fupi, lakini baadaye tutaweza kuwa na mgeni hapa ambaye tutaweza ku exchange idea katika kuweza kuangalia issue ya mada yetu ambayo iko kwa TV yako. Kuna SMS pale namba, kuna simu, so don't go anywhere. Niite Steve Bugumba. Tunakwenda kupata tangazo kutoka kwa Dar Ceramica.
Karibu Dar Ceramic Center, the ultimate building solutions. Ifanye nyumba yako kuwa na mvuto kwa kuweka vifaa vyenye ubora na muonekano thabiti. Sinki za chooni, sinki za jikoni, jacuzzi, vigae imara visivyochuja. Tupo barabara ya Kenyatta karibu na roundabout ya Samaki, au piga simu nambari 0786865304. Dar Ceramic Center.
Life in General ni kipindi kituletacho pamoja kujua matatizo na changamoto ndani ya jamii zetu ili tuzitatue. Upeo, ufahamu na maarifa yatambeba elimu. Changia kwa mawazo na burudani, ni maisha kwa ujumla.
Kila Jumamosi saa 7 kamili mchana.
Ni ndani ya barmedastv HD. Sisi tunatangulia na wengine wanafuata.
Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na unanifanya mimi niweze yani kujihisi furaha kubwa sana pale napoona muda wangu katika siku ya leo tunaenda pamoja. Asa, nipo na mgeni hapa. Nipo na mgeni hapa. Mambo vipi?
Poa poa.
Habari ya kwako?
Salama za kwako?
Aise, salama kabisa. Maisha?
Salama.
Tabasamu lako linanifanya huko watu wanaoangalia wahisi kuwa leo kuna point nzuri sana ambazo zitakuwa zinafanya kipindi cha Life in General kiweze kwenda good. Unaweza kujitambulisha jina lako, wewe ni nani, wadhifa wako ni upi na unafanya nini kwenye maisha?
Hamna shida. Kwa jina naitwa Nancy Bread Queen, ni mzaliwa wa Mwanza na nafanya vitu mbalimbali kwenye kama biashara. Asante.
Okay. Mmeweza kumsikia Nancy ya? Ni business woman. Anajua ana mambo mengi, atatuambia ni biashara ipi baadaye. Lakini kwa wale ambao wanatazama, tuma SMS kama nilivyosema, ukiona mada inakuna zaidi basi piga simu straight.
Hapa hapa kupitia kipindi chako cha Life in General ili tuweze kwenda sambamba. Na kwa wale ambao wana follow up kupitia page yangu ya Life in General Facebook, bana, naomba usiache moja kwa moja katika swali. Tumekuwa tuna maisha mengi sana katika jamii. Tuna matatizo mengi, kuna shida nyingi katika familia. Tunasema watu wanaanguka kimaisha, wengine wanaamka, wengine wanafeli maisha moja kwa moja, wengine wanamrudia Mwenyezi Mungu, wengine wanatoka kwa Mungu wanakuja, yani maisha yanakuwa ni complicated. Kwako wewe, utu ni nini?
Utu ni kitu ambacho mtu anajitolea jinsi ya kuwa na jinsi atakavyokuwa na kusaidia watu kwa kutumia utu alionao.
Utu alionao. Tumeona ulishawahi ku experience kitu chochote labda kwenye familia, utu unakosekana kwa maelezo, yeah.
Ni kweli, na pia utu kwa namna nyingine unaweza ukasema kama hekima.
Hekima.
Mostly kwenye familia unakuta pale mtoto anapokosa ile, tuseme,
Nini? Hekima hiyo hiyo, busara au
busara kwa mzazi, pale ambapo mtoto anashindwa kufanya kitu kwa sababu ya mzazi.
Aha.
Sasa unakuta mwisho wa siku mzazi kamwambia fanya hichi, alafu mwishoni anakuja anakosa ule utu, anamjibu labda mzazi vibaya au anamkosea heshima. Hapo ndo inavyotokea kwenye familia. Na utu unapaswa uwepo kwenye familia kwa sana sana, kwa sababu ndo kitu standard, niseme standard.
Standard, yeah. Yani ile level.
Ni kitu standard ya
Sawa sawa.
Standard ambayo familia inapaswa iwe nayo.
Okay. Kwa wale ambao mnatuangalia kupitia Life in General, okay, mada iko hapo, inakugharimu vipi wewe utu, yani katika swala, yani una utu kiasi gani? Unaweza ukasoma kwa umakini na ukapata picha ukaweza kuchangia. Nakuja kwako, tumeona labda kwenye familia unahisi kuwa inakugharimu vipi, au kwenye familia yote kujenga imani kwa watu wako wa karibu pale unapotakiwa kuwa mwazi na wewe sio mwazi kwako au kwa mtu mwingine yote?
Haikugharimu chochote kuwa muwazi kwa mtu yoyote, ila kitakachogharimu sana ni uwepo wa, semeje, yani uwepo wa contact ya watu kwa watu, kwa sababu pia na heshima na jinsi utakavyo kaa na familia yako, utakavyoishi na familia yako na ulezi.
Sawa. Na uwazi.
Ndiyo.
Aha, sasa hapo tunasema kuwa hilo neno uwazi yaani lenyewe linajenga labda linajenga nguvu hipi ya hoja katika jamii yetu especially Tanzania?
Kwa kweli,
Uwazi, kitu namba moja, uwazi.
kuwa muwazi na uwazi wenyewe unaleta haswaswa, niseme nini, honesty, yani uaminifu kwa watu, kwa sababu jinsi utakavyokuwa muwazi ndo jinsi ambavyo watu watakavyokuwa wanakuheshimu na watakavyokuwa wanaweza kufanyia vitu mbalimbali na wewe pia kuwafanyia vitu mbalimbali.
Uaminifu. Yeah.
Manake unavyokuwa mwaminifu na muwazi kwa mtu, yule mtu atakuamini, na akishakuamini anaweza akakuachia kitu chochote.
Yeah.
Yaani mfano uko kwenye biashara alafu umekuwa muwazi sana kwa bosi wako.
Yeah. Okay. Alright, tunapata dondoo mbili tatu kutoka kwa mgeni wangu hapa. Nadhani lengo analenga yani ile uaminifu.
Uaminifu. Na wewe popote pale unapokwenda, tunaangalia katika jamii, katika familia, iwe ni kanisani, unaweza kuwa wanakuambia bwana, tunza sadaka hizi, wewe unapita nazo. Unaweza kuambia bwana, fuata kitu fulani kwa ajili ya wafanyikazi fulani, kwa ajili ya watu fulani, lakini wewe unapopewa ile pesa basi unapiga ganji. Ukija kuulizwa, maana yake pale tunaona kuwa kama vile uwazi au mimi nadhani ndio hivyo.
Ni kweli.
Okay, kwa udhamini wa Dar Ceramica, hawa jamaa wana showroom moja kubwa sana pale karibu na jirani, opposite na NCCF building, pembeni tu pale. Ukifika pale wana vitu vizuri sana vingi, na ambapo unaweza ukiwa na jiwe lako la kutosha, au Kiswahili kingine cha mtaa unasema mpunga, au kimwanza mwanza katika ile lugha ya Sukumaland wanasema mtonyo. Ukiwa nao hiyo basi everything will be fine. Wewe ni kuvuta tu ile vitu, hata mama ndani akija pale anakuta du, mzee kweli kafanya mambo. So don't go anywhere, tunakwenda kupata tangazo kutoka Dar Ceramica ambao ni wadhamini, uone product zao jinsi ambavyo zilivyo nzuri. And then tukirudi hapa tutaendelea na mdau ambaye yuko hapa, ataongea mawili matatu. Ana Kiswahili fasaha kizuri afu kimenyoka. Usipoelewa basi wewe sio Mtanzania. Na pia kwenye lingine tutaweza kuandaa video song kutoka kwa Diamond featuring Professor J, na yenyewe inaongelea utu, ni jinsi gani ambavyo watu wanaweza wakakuongelea mabaya, wakakunyoshea vidole, lakini hawajui background ya maisha yako inakwenda vipi, wakakushusha. Hiyo nyimbo yenyewe ina message, ni message sent kwa watu fulani, lakini tuendelee kuwa pamoja. So tupate tangazo, alafu tunarudi hewani tena.
Karibu Dar Ceramic Center, the ultimate building solutions. Ifanye nyumba yako kuwa na mvuto kwa kuweka vifaa vyenye ubora na muonekano thabiti. Sinki za chooni, sinki za jikoni, jacuzzi, vigae imara visivyochuja. Tupo barabara ya Kenyatta karibu na roundabout ya Samaki, au piga simu nambari 0786865304. Dar Ceramic Center.
Life in General ni kipindi kituletacho pamoja kujua matatizo na changamoto ndani ya jamii zetu ili tuzitatue. Upeo, ufahamu na maarifa yatambeba elimu. Changia kwa mawazo na burudani, ni maisha kwa ujumla.
Kila Jumamosi saa 7 kamili mchana.
Ni ndani ya barmedastv HD. Sisi tunatangulia na wengine wanafuata.
Okay, tunasonga mbele na pindi la kibabe, pindi la kwenda shule katika mlolongo mzima wa kuiangalia jamii yetu, maisha, familia, marafiki ambao wapo kwenye mahusiano na hata wale ambao wanataka kuifanya nchi yetu iweze kwenda. So ni Rock City Mwanza, Tanzania. Steve Bugumba nikiwa na mgeni wangu hapa ambapo tuna exchange idea tukiwa salama, tuko happy. Wengine wanasema no hurry in Africa, lakini sasa hivi tuko hurry sana. So kwa wewe ambaye ni mtazamaji au ndio mgeni katika mji wetu, Barmedas TV inapatikana kupitia StarTime channel 115, na wale ambao wanaangalia kupitia Barmedas Cable ni channel namba 3, na wale ambao wanaangalia kupitia worldwide kupitia application ya Poa TV unatuona dunia nzima, na kwa kwenda tu moja kwa moja kuna application na una click to Poa TV unakwenda live, mzigo mzima uko hewani. Kama una mshikaji yuko hotelini, mwambie bana Steve yupo hewani, yuko na mlembo mmoja mzuri sana matata, ambapo ana exchange idea hapo. So don't go anywhere, enjoy our show, tuko pamoja vizuri na mambo yanakwenda straight to the point. Na kwenda kwa mdada nikimwambia kuwa jamii yetu kama nilivyoelezea mwanzo, familia, ndugu jamaa na marafiki. Let's say bosi wako, unajua unafanya biashara, lakini kuna watu ambao ukikutana nao unajua kabisa huyu mimi ni bosi wangu.
Ni kweli.
So ulisha ku experience kitu kuwa inamgharimu boss ya labda akajiona kuwa mimi ndio labda ni top manyota, akipita akiwakuta wafanyakazi labda anahisi mimi sihitaji wala hata kuwasalimia hawa, wala sihitaji hata kuongea nao, hao wote wako chini yangu, watanieleza nini? Hiyo inamgharimu vipi bosi yoyote katika maisha?
Hapo tunarudi kwenye swala la uaminifu. Kwa sababu bila uaminifu Hata siku moja bosi wako atakuchukia, hata mtu yeyote yule lazima akuchukie, kwa sababu utakapokuwa mwaminifu kwa mtu yeyote karibu yako, inamaanisha kwamba always atakuwa yani tuseme
Mkali kama simba. Sasa si atameza watu.
Sasa hapo ndo pale unapoambiwa kuhusiana na swala la uaminifu. Bosi wako ili aweze akakuona kwamba wewe ndo unayefaa, cha kwanza uwe mchapakazi, cha pili uwe mwaminifu, cha tatu uwe na upendo kwa kila mmoja. Na hapo ndo tunapokuja kwenye hilo swala.
Okay. So kuna kitu kingine ambacho mimi nataka nijifunze kwako kwa experience hii ya maisha ambayo mimi naweza nikasema kuna tabia ambazo zipo, inawezekana mimi nimeziona, lakini nataka nikujifunza kuwa kwenye familia yako wewe.
Ndio.
Mna housekeeper au house girl? Huyo ndio ni huyo huyo, lakini housekeeper mwingine anasema house girl.
Ndio.
Na house boy
Ndio tunaye.
tunaye. Wewe ukitoka nyumbani huwa wapendeza kabisa vizuri, unapendeza, unaweka gold zako kama hizo hivi, huwa zinakuwaje
Huu ni mpangilio wa mtu kwa kweli.
kwa mtu? Je, katika ku exchange idea, let's say huyo house girl huwa anapendeza kama wewe?
Kwa kweli tuko tofauti, ila kwa jinsi ambavyo unajua inategemea na mtu ambaye anakaa na yule nanili house girl au housekeeper. Unakuta ni kuna watu ambao anawatesa, ni kwamba hampi hata hera ile ya mwezi kwenda kuemea nguo wala nini. Ila kwa kweli kwa familia yetu, yeyote yule ambaye atakuja, awe house girl awe house boy, sio kwamba ni mtumwa, sio mtumwa, bali ni mtu kama sisi na tutamjali kama familia, mtu mmoja wa familia yetu.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo siku mnaenda shopping, mnaenda pamoja, mnaemea vitu mbalimbali, na mwisho wa mwezi unampa ule ule mshahara ambao unampa.
Akivunja je kioo au amevunja labda glasi thermos ngapi hizo, mama anasema no, I don't give you your salary.
Inategemea.
So utakula tu bure, utalala, lakini hiyo ina gharama gani kwenye utu? Na hapo hapo let's say kukaa naye kwenye meza moja, wamekuja labda wageni, mmeweka pale buffet lenu nzuri, naye anapita kabisa ile, mna share nani chakula pamoja.
Sisi kwa kweli tukiwa sisi kama sisi familia nzima waga tunakula wote kwa pamoja, ila mfano hata kukiwa kuna wageni, watoto wote waga tunakula pembeni, sio kwenye meza kuu.
Yeah. Ah, okay.
Tunaacha wageni na wazazi kwenye meza kuu, manake wanaweza wakawa wamekaa wanaongelea mada fulani, alafu na nyie mko pale. Mwisho wa siku unajikuta umeguswa na ile mada na unalopoka tu unaongea kwamba unaongea alafu wako katikati ya mada.
Yeah.
Sasa unashtukia mzazi wako anachukia kweli kweli kuhusiana na kile kitu.
Ah, okay, anasema kumbe huyu bwana hakupaswa kukaa hapa.
Hakupaswa kukaa hapa. Ndio maana watoto tunapelekwa pembeni, sio mfanyakazi, sio mtoto, sio nani.
Pembeni. Ah, okay. Okay, mpenzi mtazamaji wa Life in General, straight from Rock City Mwanza, Tanzania. Bana, mada ipo kwa TV yako hapo. Tuna exchange ideas, maisha yanakwenda, ma experience yamejaa huko kwa wewe ambaye upo mtaani, unakutana na matatizo mpaka wanasema hii familia vipi, unakutana na bosi mwingine anasema ah, huyu yuko vipi, unakutana yani kuna wengine, yani kuna issues nyingi ambazo zinazoendelea katika maisha, lakini usisahau kwenda pale Dar Ceramica. Kama nyumba yako kuna sink limeharibika au jacuzzi, ile head shower ndani kwako pale, basi wewe fika pale, bei zao ni nzuri sana, bei zao ni nzuri sana. Ukifika pale kuna madada wazuri sana kama dadangu hapa hivyo, yani watakuhudumia na utaenjoy. Utasema Hata kesho narudi kwenda tu kumwangalia yule mdada. Na vivyo na kuna mabrazameni pale wameniga matai manini, wako fresh smart. So ukifika pale mpaka gari ya kupelekea vitu kwenda home, au ni Dar Ceramica. So kingine ambacho mimi ninachohisi ni yule kutokuwa na uaminifu fulani katika maisha ya jamii yetu ya Tanzania hapa, especially familia, mtaa kwa mtaa. Hii inaleta shida sana. Swali langu lingine kabla hatujaandaliwa song moja kutoka hapo Nigeria, kutoka kwa huyu anaitwa Elade. Unajua na mimi au vipi siwafuatilii sana. Sisi siku hizi nimeanza kuwa kidingidingi sana. Anaitwa Simi Simi. Kuna bonge la song fulani inaitwa Simi. Kuna mdada mmoja Black Beauty hivi design alitoa bonge la song, huwa analizimia sana. So hii inasema inakugharimu kiasi gani kutenda mema hata kwa mtu ambaye anakuchukia. Inawezekana wewe ukawa ni mrembo mzuri, sio ikawa wewe mzuri, si ndio? Haya, so let's say unapita tu sehemu, ukipita unakuta msichana fulani au blazaman labda akakuita, oya sister, vipi wewe? Ah, bwana hivi na vile, alafu naye unamwangalia, lakini huwa unamsalimia, hujai kumtukana, lakini anaanza kuchukia, tunasema ah, huyu dada huyu sister du analingaga huyu, yani anakuchukia wewe. Inakugharimu kiasi gani kumtendea wema mtu ambaye tayari kesha kutukana kwa sababu tu labda ya uzuri wako au ya tabia yako fulani, tunapita ukitembea kama twiga, watu wanasema ah, huyu dada mbona huwa haongei na mimi? Inakugharimu utu gani? Inakugharimu vipi mtu ambaye anakuchukia tu bila sababu,
Kwa kweli,
kumtendea wema yani?
kwa kweli hapo unaambiwa kwamba akuchukiayo yeyote yule atakaye kuchukia, wewe usifanye ubaya, lipa wema kwa wema. Na kitu ambacho unapaswa ufanye ni ule upendo ndio utakao kufanya wewe uwe mwema kwake. Ule upendo, kwa sababu utakapokuwa na ule upendo ni kwamba haitojarisha ni mtu gani au kakufanyia nini haswa na kwa nini umlipie ubaya na wewe. Sawa, kakufanyia ubaya. Kama kakufanyia ubaya, mwachie akufanyia ubaya. Ni yeye, sio wewe. We fanya wema, maanake hupungukiwi kitu chochote, ila imradi Mungu atazidi kuongezea wewe, na mwisho wa siku ndo unakuta mtu labda anakuongelea vibaya, wewe hujamfanya chochote, anakuongelea tu vibaya, na hakupendi.
Kuwa fulani yuko vile, fulani yuko vile. Yeah.
Unakuta mwisho wa siku sawa, yeye hakupendi, anakuongelea vibaya, ila wewe usipo act chochote kwake yeye, mwisho wa siku atajikuta tu amekaa kimya.
Okay. Bwana, hilo mimi ndio nimejifunza hapo. Ukiona mtu anakuongelea vibaya, anakunyoshea vidole, kwa wewe ambaye unaangalia hapo home, umechill, uko hotelini, hoteli fulani, unatumia kinywaji ukisubiria mechi fulani hivi ambayo tutashinda hii mechi, labda uko na familia sehemu. Bana, nimepewa hapa jibu kuwa mtu akikuchukia just chill, yani relax, calm down, hiyo yani, au keep quiet mind, yani keep quiet mind, acha yeye aseme aongee. Inawezekana kweli wewe hauko hivyo, haujafanya hivyo, unaona katika maisha. So anayekuchukia kwa mujibu wa dadangu hapa huwa keep quiet mind, yani acha mchezo uendelee, kwa sababu hujamkosea wewe, mfanyie mema na utu. Ebana, ni Dar Ceramica. Yani nyumba yako kama haina mambo mazuri best, ikawa na bonge la jacuzzi, yani yale masinki yale ya kisasa ambayo huwa tunayaona kule kwa Pyongyang kule South Korea, basi yako pale, au limetoka labda China, au limetoka labda Washington DC kule limeshuka pale, au limetoka Dar City Center. Bana, jamaa wana mizigo ambayo imetosheleza kwa ajili ya nyumba yako.
So don't go anywhere. Niite Steve Bugumba katika show lako la Life in General kwa wale ambao washikaji zangu wanaofuatilia kupitia Facebook. E bana, mimi na page inaitwa Life in General kama hiyo hiyo ilivyo, na ina mambo mengi sana pale. Wanatupia vitu vingi sana vya watu kuweza kujifunza dunia, tuna copy na kupaste, tuna share vitu ili mradi dunia iweze kuwa kijiji kimoja na maisha yaweze kuendelea na kusapotiana. Niweze kusoma SMS kuwa mshikaji mmoja anasema, anaitwa Jmas wa National, anasema umetisha Steve kwenye Life in General. Hauna nyongeza, naongezea hata lingine basi, angalau tupia hata mpira na mimi ni kufunge goli basi. Swali langu lingine ambalo nasema inakugharimu kiasi gani kwa wewe? Say inawezekana una boyfriend au umeolewa au hujaolewa. Mimi sitaki kuliweka wazi kwa sababu ni personal life yako, sawa? Lakini nachosema kwa inakugharimu kiasi gani mtu akakupigia simu, let's say anakudai au mpenzi wako au ndugu yako, lakini unaiona tu afu unabonyeza sorry I can't talk right now, lakini uko free, au unaamua tu pana nipotezee, unazima afu stories zinaendelea, kumbe mwenzio labda alikuwa na inakugharimu ni kiasi gani kumwambia tu I say niko hivi, alafu life goes on. Wewe inakugharimu kiasi gani kwa mtu binadamu tunayemwambia au wewe mwenyewe una experience na kitu hicho?
Kwa kweli sijawahi kupitia hivyo, maanake sijawahi kumfanyia mtu yoyote hivyo, ila nitasema tu kwa sababu labda nilishaona kutoka kwa watu ni kwamba unakuta mtu sawa yuko free, hafanyi kazi yoyote, ila hataki tu kuongea au hataki tu kujibu mtu yoyote. Hasa unakuta tunarudi kwenye swala la utu. Pale unapokuwa na watu ambao wanapaswa, yani unapaswa kuwajibu. Je, usipowajibu utapungukiwa na nini? Utafaidika na nini? Au utapata wema gani kutoka kwa nani? Pale utakapomjibu au ukampigia tu hapo simu au ukapokea, ukamwambia kwamba kitu fulani na fulani kimetokea, au niko busy sasa hivi, niko na washikaji hivi na hivi, kuliko kuzima tu simu alafu ukakaa kimya, hufanyi chochote, umekaa tu kimya.
Labda sema au let's say labda yuko na watu ambao labda wana nyadhifa fulani au hata kama hawana nyadhifa fulani lakini wametulia tu, au wanasema kuwa huyu naye ananisumbua. Yaani uonekane labda kama ni mwanaume aonekane kwa wapenzi wake au mpenzi wake kwa yeye yuko juu, au kama ni binti naye anajibu hivi aonekane. Hiyo ni kitu ambacho nimeona mtu anajibu huyu naye huyu jamaa ananifuatiliaga fuatiliaga mimi.
Ni kweli.
Hiyo inaleta ni ujumbe upi?
Ni kweli, kwa sababu unakuta muda mwingine haswa haswa kwa wanawake na kwa wanaume wale wachepukaji. Unakuta muda mwingi ndo anafanya vitu kama hivyo. Unakuta yuko na mchepuko pembeni. Atafanyeje?
Inabidi tu aseme
Ehe, unaona, unakuta labda amemsave jina la ajabu kweli kweli, kwamba badala ya kumsave labda my love au my husband, anamsave kijambo. Msave yani jina ambalo halimfai.
Halimfai, ili mradi
Kwa hiyo unakuta anapopiga simu alafu yuko na mchepuko pembeni, simu imeita, jina gani hilo? Akiangalia anasema hamna kitu. Kumbe nyuma ya lile jina ni mtu wake, au unakuta ni mke wake au mme wake au mchumba wake.
Ni mtu wake,
Sasa unakuta anafanya vile ili kuweza kumimpress mtu aliye naye pembeni, na anafanya vile kwamba Na yeye aonekane kwamba amesema kitu na yeye pia anasumbuliwa.
Ya, ili aonekane kuwa ile a balance story sasa na kuweza kumfanya mtu ahisi kwa bana, mimi niko smart, alafu anasumbua tu huyu bana, wala sipokei bana, life goes on. Okay, Steve Bugumba, Life in General, straight from Rock City, Mwanza, Tanzania. Bana, hili show linakwendana na wewe katika siku kama hii, muda kama huu ambapo tuna enjoy, tunabadilishana mawazo, dunia iende na siku ziende, lakini tuna change tabia za watu na kubadilishana mawazo, kwa sababu bila kuongea maisha huwa. Tutakwenda kupata video song, alafu tunapata na tangazo la mdhamini wetu ambaye anatufanya sisi tuweze kuonekana hapa, Dar Ceramica. Na baada ya kuwa tunapata Dar Ceramica, moja kwa moja tunakwenda kupata inaitwa WhatsApp Bomba. Hapo tunapata hiyo short break fupi, na yenyewe inakwenda kwenye WhatsApp Bomba, ambapo tunaona technology imekuwa sana. Technology imekuwa sana kwa sababu kuna jamaa fulani, kuna mzungu mmoja hivi, yeye ni ametokea state, amekuja na technology na filter fulani hivi na kampuni ambayo iko pale, lakini lengo lake ni kusema bana, alikuwa anasema bana, ipo siku za mwisho kutakuwa kuna mambo mengi, machafuko ya hali ya hewa, maji yatakuwa machafu, watu watatafuta, watabeba ndoo, mabomba labda yameharibika. Sasa labda kuna maji machafu, lakini ukiwa na filter kama ile unaweza kuchota maji yako ukabang pale, ukakaza, ukamimina tu fresh, ukatupia mzigo, ukanywa maji yako vizuri sana. Ni teknolojia ambayo ipo, lakini kuna mtu mwingine anakuambia, oh, yani mimi ninywe maji kama hayo inakuwa ngumu. So tunapata video song, alafu tunakuja kwenye tangazo la mdhamini, alafu moja kwa moja tunakwenda kupata WhatsApp bomba. Bana, ndio kuna baadhi ya segment, lakini the top segment leo haitakuwepo mpaka next week kulingana na mambo ambayo hayawezi kuzuilika. So don't go anywhere. Steve Bugumba, Life in General, tuna bang hivyo ndani ya Rock City. Thank you.
Karibu Dar Ceramic Center, the ultimate building solutions. Ifanye nyumba yako kuwa na mvuto kwa kuweka vifaa vyenye ubora na muonekano thabiti. Sinki za chooni, sinki za jikoni, jacuzzi, vigae imara visivyochuja. Tupo barabara ya Kenyatta karibu na roundabout ya Samaki, au piga simu nambari 0786865304. Dar Ceramic Center.
Life in General ni kipindi kituletacho pamoja kujua matatizo na changamoto ndani ya jamii zetu ili tuzitatue. Upeo, ufahamu na maarifa yatambeba elimu. Changia kwa mawazo na burudani, ni maisha kwa ujumla.
Kila Jumamosi saa 7 kamili ni ndani ya barmedastv HD.
mchana
Sisi tunatangulia na wengine wanafuata.
Okay, time's up kwa udhamini wa Ceramica wanatufanya sisi kuweza kuenjoy maisha ya majumbani kwetu ndani ya jiji la Mwanza. Jiji linakuwa, barabara zinatandikwa, watu wanainua majengo, lakini vile vitu muhimu nenda pale Dar Ceramica ambapo wanapatikana karibu na, yaani ni jirani kabisa na jengo la NSSF Kenyatta Road hiyo. Ukifika pale jamaa wana showroom yao nzuri kubwa sana, wana vitu vingi vya msingi ambapo kwa familia yako, kwa wewe mwenye jiwe takatifu unakaribishwa pale, hata mtu wa chini vile vile kama Steve Bugumba hapo. So kwa mada iko hapo kwa hewani, naendelea kupiga story na mrembo wetu hapa. Nadhani kuna maswali kama ni maswali, mimi sitaki kusema maswali, najifunza na nafurahi sasa hivi hapo tunakwenda katika swaga fulani nzuri. Hata Dar Ceramica sasa hivi wanaonekana vizuri, unaona katika background hapa mambo yanakwenda yako bomba, yani murwa kabisa. Aha. Kuna watu ambao mpaka sasa hivi hawajasikia jina lako. Mimi inawezekana wananijua kama vile Steve Bugumba. Mtu mwingine anasema Facebook anatumia jina gani? Twitter anatumia jina gani? Insta jina gani? Kwa sababu umesema unafanya business. Kabla hatujaenda kwenye swali, watu wanataka wakufahamu tena. Who are you?
Kwa jina naitwa Nancy kwa mara nyingine tena, na ni mfanya biashara mbalimbali. Haswa haswa nimebase kwenye biashara ya simu, duka la simu.
Okay.
Karibuni sana mkamunge, simu zake ni so expensive lakini cheap and then quality.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah. Kuna kitu ambacho labda let's say seat kama hii tunasafiri labda kwenye ndege, tumeona kuna cultural things ambazo zipo zaidi kwa wenzetu nje, mtu anakutana hata ile yani hai ya kugonga five labda kama mimi hivi tano fresh, unaona, lakini mtu siti moja basi moja inakugharimu kiasi gani?
Ndio.
Unatoka Mwanza mpaka Dodoma hamsemeshani. Hiyo kwako ni vipi hiyo behavior?
Ama kweli hapo inategemea na changamoto yenyewe.
Mm. Mm.
Je, mtu uliyekaa naye na yeye ni cooperative?
Mm.
Maanake unaweza ukakaa, yani umekaa seat moja na mtu ila sasa yuko kax kax, yani huwezi amini
Mm. Mm. It's
mtu hata ukimwangalia hivi unajua tu hapa hapa shughuli ipo hapa, siwezi hata kusema hata mambo, manake mwisho wa siku tu nitaishia kujibiwa au ukajibiwa vibaya.
Eh, yeah. Mm. Hapa shughuli. Eh, eh. Eh, eh. Lakini hizo sio kusema ziko kwa wanawake kuwa yani umekaa na mtu unajua huyu jamaa akinisemesha hapa lazima atatupa ndoano hapa, basi unakuwa na self defense ile, mara headphone hutaki hata kumwangalia, akigusa tu kidogo unasogeza na mguu.
Kwa kweli kuna kitu kimoja nimegundua ni kwamba watu wanatofautiana.
Mm. Mm. Yeah.
Kama juzi nilikuwa kwenye daladala naelekea mjini.
Mm. Mm. Mm.
Ghafla kuna mbaba mmoja aliropoka kitu ambacho hakistahili kabisa kuongelewa hadharani.
Kama ni chepesi kiseme. Eh.
Alikuwa amesema hela zangu mimi sio za kutumia kwenye uchawi kama huyo mtu mwingine anavyotumia zake kwenye uchawi.
Mm. Mm.
Asa kila mtu alimwangalia yule mzee akabaki anashangaa kwamba haoni hata aibu mbele za watu hapa, mambo gani ambayo anaongea.
Mm. Eh. Eh, si.
Sasa muda baada ya muda nimekaa sina hata hili wala lile.
Mm. Mm. Mm.
Ghafla kulikuwa kuna dada mrembo pembeni, ghafla akanishtua we, afu akamsonta yule mzee, afu akacheka.
Mm. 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 Eh.
Sasa nifanyeje? Na mimi nikacheka ili kupata ile response.
Eh. Yeah.
Eh. Imekaa muda kidogo, akaandika message kwenye simu yake, akanionyesha.
Mm. Mm. Mm.
Ikabidi tu nisome, nikamrudishia, nikacheka, basi maisha yakaenda.
Eh. Ukacheka. Amekaenda. Ah, ndio.
Sasa unakuta kuna watu wengine
Eh, yeah. Mm.
nyodo ni nyodo kweli kweli, ama kweli ni kweli.
Ina maisha mambo ya utu hayo. Okay, times zikiwa zinakata na muda ukiwa unaenda kwa Kiswahili na kwa wale ambao unasema ile kwa lugha yetu ya sisi ambao tunatoka Sukumaland kuwa tunasema mambo ya mtonyo, angalia hapo nyuma, nenda kachukue mzigo da Selameka. E bana, wako vizuri, mambo yao yako safi kama mzigo unavyoona, yaani vitu vinapita vikiwa vina yani vimepikika. Sawa, Dar Ceramic. Mimi nawapongeza sana kwa bidhaa zenu nzuri na showroom yenu ambayo iko ni tight so good. Kwa wale ambao na juzi kuna mtu nilimwagiza, niambie bana, vipi wako wapi? Nikamwambia nenda tu kama aliwaunga. Aisee, mimi nitakuja hapo aisee, nione angalau nifanyie kipindi hapa hapo ndani Dar Ceramic. So times zinakuwa zimekata, nikizidi kuwashukuru wadau wote walio maeneo mengi Lemela, Nyamagana, Magu, Kwimba, yote hiyo Sengerema, mpaka sehemu zote hizo ambapo kupitia Star Time channel 115 kwa maeneo yetu ya cable channel namba 3 kwa wale ambao wana smartphone, iPad, kupitia application ya Poa TV ukiklik pale live unatuona worldwide, hata kama uko United States of America, uko labda sehemu fulani, hata toilet una simu lako, unatucheki tu ni bila kawaida. So tutakuacha na song ambalo litateuliwa na mkurugenzi mwenyewe kule, ambalo litakwenda kutufungia kipindi. Lakini kwa Tanzania wote tupende vitu vya home, tuweze kushabikia na timu zetu za home katika chochote kile, kwa sababu kama haujaweza kupenda cha home, Basi hata cha nje utashangilia, lakini hujui madhara yake na faida yake. Wengine wanasema disadvantage, advantage hizo, lakini mimi nachosema basi Barmedas ndio ni home sweet home katika mambo ya channel Mwanza, sisi tuko number one ambapo tunatoa mambo yote hayo. So karibu katika ofisi zetu, channel nzuri piwa na kufungia tu mambo yanakwenda. Swali la mwisho, time zimekwisha. Hii lazima niangalie chini. Unajua sometimes shingo ya umbu inakugharimu kiasi gani kumsalimia mlinzi anakufungulia mlango au housekeeper au houseboy anakutengea chakula?
Hapo kwa kweli inakugharimu na wema wako na hekima yako ulionayo na jinsi ulivyolelewa. Kwa kweli nimegundua kitu. Unakuta kuna watoto au kuna watu wengine ambapo anakuwa tu yani anakuwa labda kwao matajiri sana, anakuwa na ile nafsi chafu na jinsi alivyolelewa kwamba nikifanya hivi nani atakayenisema, watanifanyeje?
Kuwa mimi siwezi kuwa na mtu huyu ana hadhi gani mpaka nianze kumsalimia.
Manake ana hadhi gani? Umeolewa eh?
Yeah.
Sasa unakuta mtu house girl au huyo housekeeper aliye naye ni mkubwa kumzidi yeye, ila unakuta asubuhi asubuhi labda anaitwa Eliza, tuchukulie mfano, au jina lingine lolote, anamuita jina lake badala ya kumuita kama dada, shangazi, mama, yaani kwa kumpa tu ile heshima.
Yeah. Heshima ya kuwa hata kama mdogo nikimwambia mambo vipi, si atasema poa, shikamoo.
Shikamoo.
Okay.
Yaani ile shikamoo yeye hata atoe, akiamka asubuhi ni kwamba amefika, anamwambia Eliza, njoo hapa nifanyie kitu fulani fulani chumbani kwangu, katoa yale mashuka peleka kule.
Okay.
Sasa heshima inakuwa imepungua.
Okay. Sasa ushauri wako kwa sekunde 5, ushauri wako.
Kwa kweli katika hii dunia tunatakiwa tupendane, kwa sababu wote tumeumbwa na Mungu mmoja, au tuseme tumeumbwa na mtu mmoja ambaye ni Mungu.
Na kuongezea kwa sekunde 5, unajihisi vipi mtu anakuja kwa sababu anajua wewe, huyu ana kama vile afkasi, she's looking good, huyu ana pesa, naomba hela. How do you feel?
Kwa kweli sipendi kwamba mtu anakujudge for who you're not.
Yeah. Yeah.
Napenda mtu akujudge for who you are, kwa sababu sio kila mtu ana pesa.
Okay. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Barmedastv, kipindi Life in General. Mpaka hapo hatuna la ziada. Thank you kwa wale wote walio participate kufanya mimi niweze kuonekana hewani. Asante kwa wadhamini Dar es Salaam Maker, asante kwa wote walio home, mahotelini, popote pale ambapo Barmedastv inaonekana, cable, Star Time, pote kupitia Poa application. Thank you so much. Kuna vipindi vingine vinavyoendelea kama Mwimbieni Bwana. So enjoy our Barmedas TV. Up next time. Bye.
Karibu Dar Ceramic Center, the ultimate building solutions. Ifanye nyumba yako kuwa na mvuto kwa kuweka vifaa vyenye ubora na muonekano thabiti. Sinki za chooni, sinki za jikoni, jacuzzi, vigae imara visivyochuja. Tupo barabara ya Kenyatta karibu na roundabout ya Samaki, au piga simu nambari 0786865304. Dar Ceramic Center.